Acha, inakuzeesha. Acha kuvuta shisha. Kijana, acha kuvuta sigara kubwa. Acha. Acha kunywa pombe. Pombe wanatakiwa wanywe watu waliostaafu ili kuupa mwili mapumziko na kulala usingizi baada ya kutumikia nchi kwa muda mrefu. Wewe leo kijana una miaka 20 unakunywa pombe, unalewa, unashindwa kutembea, mwafaka wako utakuwa mbaya. Achana na starehe ambazo hazina maana. Kunywa pombe kama una kazi ya kuingizia kipato, na sio kunywa pombe unaonja. Lakini vijana mnakunywa viroba, mnakunywa gongo. Acheni, acheni kubeti. Acheni kufanyeje? Kwa sababu gani? Baadhi ya vijana mmekuwa mnaleta changamoto kwenye family. Ukitumwa mboga ununue nyama kilo 1, unanunua nusu, unaenda kubeti. Wengine ada, unaenda kubeti. Usibeti, sio muda wako. Kubeti ni matajiri wakubwa wenye hela ambao wanakaa wanapoteza muda, wanabadilishana pesa, unaleta msongo wa mawazo. Kaka Kristiani, mimi nimetokea Butiama, nimesema kwamba kijana yote ambaye amefanya vizuri namsaidia kijijini. Kwa hiyo na vijana kama 30 nawasomesha. Nimemtumia kijana mmoja ada, yuko form 2, yote kabeti kabisa, amebeti pesa yote ya matumizi. Sasa nilivyoigundua amebeti, nikampigia simu, anaitwa Nyango. Nyango, kwa nini umebeti? Akataka kwenda kujiua. Kwa hiyo imenibidi nitafuta watu wamemkanseli na nini. Sasa nimeweka kwenye uangalizi. Ni mtoto yatima, hana baba hana mama. Kwa hiyo na mimi nikasema kwa kuwa nimesomeshwa nimefika hapa na kanisa, na mimi nitoe asante yangu kwake. Nikamweka boarding. Kwa hiyo na mimi kawaida yangu pesa huwa simtumii mwalimu, nampa mwanafunzi mwenyewe aanze kuona umuhimu wake. Nenda ulipe hiki, nenda ulipe hiki. Kwa hiyo akalipa vitu vingine, akachukua akaenda akabeti pesa ambayo ya chakula shuleni. Kwa hiyo miezi 2 haonekani shuleni, anaishi kwa rafiki zake. Sasa mnaona matatizo hayo ambayo hata mtihani wake wa form 2 amefeli, lakini kuanzia darasa la kwanza anakuwa wa kwanza mpaka darasa la 7, na ameenda form 1 alikuwa anafanya vizuri A. Sasa hivi mtihani wa form 2 kuingia form 3 amepata F. Imeniuma na kunisikitisha sana. Kwa sababu gani? Kubeti. Msikimbilie maisha. Siku hizi unakuta kijana huko form 6, form 5 una mchumba, wa nini? Mimi nimemaliza diploma, sijui neno mapenzi, diploma. Mamangu mwanamke.